Ngumu bana, huyo DC wa Insta hali imekuwa ngumu kama mnavyoona. Basi ngoja tuone mambo yanaendaje. Hali ishakuwa ngumu, hali ni tete. DC wa Insta yuko anachukua boda boda. Jamani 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 jamani, DC wa Insta amechukua boda, amechukua boda. Mwijaku amechukua boda. Umeona eh? Hali ishakuwa ngumu. Mimi nimewaambia huu mchezo hauhitaji hasira, na nimewaelekeza kabisa huu mchezo hauhitaji hasira. Kuna gari nyuma ambalo limebeba waandishi wa habari. Tunamuona Alikiba anaonekana bado yuko full energy, anafanya kazi vizuri. Twende mrekodi Alikiba eh. Huyo bwana ni Alikiba, angalia Alikiba huyo hatari sana. Yuko pia pale mkurugenzi wa halmashauri ya mji anaendelea. Mambo yashakuwa mambo hapa. Mimi nakwambia Mwijaku amechukua boda. Mwijaku amechukua boda. Mtazamaji wa Wajina TV, jina langu naitwa Wajina na hapa niko halmashauri ya mji, sehemu ambayo imeandaliwa Mwamintale Marathon. Ni mashindano ya kukimbia, lakini pia hii imeandaliwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, na hapa ndo tupo sehemu ambayo tayari watu wamekusanyika na tuko hapa kwa ajili ya kumsubiri mtu ambaye ni mgeni rasmi kwa namna moja ama nyingine, ambaye pia ameweza kushiriki hapa, naye si mwingine ni Alikiba ambaye ni msanii ambaye anawakilisha vema, lakini pia ni msanii ambaye ni mzaliwa wa Kigoma. Wako watu wengi sana ambao wameshiriki hapa, kuna wafanyabiashara, nimeona pia kuna uwepo wa mkuu wa wilaya, lakini kuna wakuu wa idara tofauti tofauti. Nikupongeze kwanza kwa hatua hii kubwa mpaka sasa hivi watu wameweza kufika hapa kwenye Mwamintale Marathon. Hongera sana.
Nakushukuru sana, asante sana na hongera wote, kwa sababu ni mwitikio wa watu wote na hii ni kwa faida ya sisi wote.
We kama mkuu wa wilaya una neno gani la kuzungumza hasa kwa event hii kubwa ambayo imefanyika katika wilaya yako?
Mimi cha muhimu sana ambacho nazungumza katika kufuatia hii tukio ambalo tunalifanya leo ni watu waendelee kujitoa ili tuchangie, tusaidie kuweka mchango wetu kama jamii, kama wadau wa maendeleo, kuweka kule serikali ambako inakofanya zaidi mazuri zaidi, kwa sababu serikali hawezi kugusa mpaka kila sehemu, lakini kwa kupitia sisi wadau wa maendeleo na kupitia wadau wengine tofauti tofauti tunaweza tukafika kule ambako tunako kuhitaji. Kwa hiyo naomba wananchi waendelee kujitokeza na waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kile ambacho tulichokifanya. Lakini kwa huu watu nilivyowaona kwa kweli nimefarijika sana, kwa sababu unaona kama wanakwenda vizuri.
Target kubwa sana ni nini hasa target kubwa ya Mwamintale Marathon?
Lengo kubwa la Mwamintale Marathon ni kukusanya fedha kwa ajili ya kukarabati, kusakafia vyumba vya madarasa vya shule za msingi 87, lakini pia tunategemea tujenge maktaba ya wilaya kwa ajili ya vijana wetu waweze kusoma, kwa sababu tunajua serikali imefanya makubwa sana kwenye swala la miundombinu ya sekondari na baadhi ya shule, lakini kuna shule ambazo walizitengeneza lakini bado zinaonekana zimeharibika. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuikarabati. Ndio maana tumekuja na hii idea ili tupate fedha tuweke mazingira mazuri ya watoto kule ambako yalikuwa yameharibika na yale ambayo wazazi walikuwa wametengeneza lakini hawakuwekea sakafu ili waweze nao kusomea sehemu nzuri.
Wewe kama mkuu wa usalama umeimarishaje usalama sasa baada ya kwa watu wataenda kukimbia barabarani na kuna magari na kila kitu, unahakikishia vipi wanakasulu usalama wao?
Usalama ni mzuri, vyombo vya usalama viko barabarani vinatuongoza namna kukimbia, na naamini hakuna kitakachotokea kibaya zaidi. Naomba Mungu tuendelee kufanya kazi pamoja na tuamini serikali na tuamini vyombo vyetu vya usalama, tutakuwa salama mpaka tutakapomaliza ile zoezi.
Anashiriki kilomita 5, 5, 5. Tunajua wazee sisi wa mji, kwa hiyo kilomita 5 zinanitosha.
Unaahidi nini sasa baada ya kuwa umeshiriki hapa?
Hamna atakaye nipita, mimi nitakuwa wa kwanza.
Riadha pia ni kuchangia uboreshaji wa elimu katika halmashauri ya Kasulu. Kwa hiyo pia ni kitu kizuri na nimefurahia kushiriki na napenda kuwa mshindi pia.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Dennis, lakini ni mkazi wa Dodoma, sema niko kikazi Kasulu.
Hongera sana kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wameshiriki.
Asante sana, nashukuru.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Bwana huyu ni mheshimiwa mbunge Wa jimbo la Kasulu Vijijini, naye yuko hapa na ni mtu wa mazoezi. Tumekuwa tukikuona mheshimiwa kwenye mambo ya aina tofauti tofauti, hasa kwenye mazoezi kule bungeni na nini.
Ndio.
Karibu sana kwanza kwenye jimbo lako.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko imara.
Wewe kama mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini, una kitu gani cha kuzungumza kuhusu Mwamintale Marathon?
Kuhusu nini? Hii ni kiboko. Hii kiboko hatari sana. Jambo jipya, jambo jema, tunalibless, tunalibariki. Kwa kweli ni fursa muhimu sana na utamaduni ambao kidogo watu wengi hawajauzoea, lakini utamaduni mzuri. Tunawapongeza Kasulu TC kwa utamaduni huu mzuri na ambao kimsingi lengo lake ni zuri kwa ajili ya kukusanya pesa kujenga library, lakini pia na miundombinu mingine ya elimu na mambo mengi. Kwa hiyo ni utamaduni mzuri na upongeza, lakini licha hivyo tu inatukutanisha pamoja. Kama wewe ndugu yangu, siku nyingi hatujaonana, leo tumeonana. Mheshimiwa mbunge mwenzangu wa vijana anatoka mkoa wa Kigoma, naye tuko naye hapo naona, na viongozi wengine wengi, vijana wetu akina Alikiba ambao ni asili hapa Kigoma, kina Baba Levo wamekuja leo hapa. Kwa hiyo ni furaha kwa kweli, ni jambo zuri sana kwa kweli.
Tumeona wewe pia ni mdau wa maendeleo. Nimepita kwenye peji yako ya Instagram nilikuta umeposti mkeka kutoka wapi kule barabara ya lami kutoka Makele mpaka
Kwa kweli mama anaupiga mwingi. Pochi ambayo imefunguka kweli kweli Kasulu vijijini. Kwa sababu unaweza ukaona barabara kutoka Kibondo kuja Kasulu pale kipande cha Makele mkeka umeanza kutandikwa. Sasa ukiona yale ujue kabisa kwamba kuna hela imetoka. Na kwa kweli mama anatupenda sana Kasulu. Na kwa speed hii tunaendelea nayo, mimi na uhakika Kasulu vijijini na mkoa wa Kigoma kwa ujumla 2025 mama akija yeye apunge mkono tu hivi akapumzike. Kula anaweza kumwaga sana sana.
ngumu bana, huyo DC wa Insta hali imekuwa ngumu kama mnavyoona. Basi ngoja tuone mambo yanaendaje. Hali ishakuwa ngumu, hali ni tete. DC wa Insta yuko anachukua boda boda, rekodi rekodi. Jamani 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 jamani, DC wa Insta amechukua boda, amechukua boda. Mwijaku amechukua boda. Umeona hali ishakuwa ngumu. Mimi nimewaambia huu mchezo hauhitaji hasira, na nimewaelekeza kabisa huu mchezo hauhitaji hasira. Kuna gari nyuma ambalo limebeba waandishi wa habari. Tunamuona Alikiba anaonekana bado yuko full energy, anafanya kazi vizuri. Twende mrekodi Alikiba. Huyo bwana ni Alikiba. Angalia Alikiba huyo. Hatari sana. Yuko pia pale mkurugenzi wa halmashauri ya mji anaendelea. Mambo yashakuwa mambo hapa. Mimi nakwambia Mwijaku amechukua boda. Mwijaku amechukua boda.
Nilisema Mwijaku hawezi huyu kufika hadi mwisho. King vipi?
Kwa mambo?
Poa, unajisikiaje? Hongera.
Asante sana.
Umetisha sana.
Tunajua tena hivi vitu viko ndani ya uwezo wetu kama nilivyokuambia.
Na unajisikiaje sasa? Umeweza kukimbia kilomita 5, umehitimisha.
Niko vizuri na kama nilivyokuambia mimi mwana michezo. Kwa hivyo hii swali iko ndani yangu.
Unamwambia nini Mwijaku na wengine waliopanda bodaboda akina Lina?
Mwijaku amejitahidi sana,
Lina naye amepanda bodaboda.
Lina amejitahidi sana.
Nimekimbia hizo tatu jamani.
Umekimbia 3.
Nimekimbia tatu.
Umesha kukimbia marathon hapo kabla?
Hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo pia
Experience ikoje?
Experience ni nzuri kwa sababu unajua nilikuwa nasikia tu marathon iko hivi iko hivi, lakini leo nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo nimeweza zamani kiukweli.
Huwa una utaratibu wa kufanya mazoezi? Zamani. Basi sawa.
Design kama umeescape sana Lina, kwa sababu unaonekana hata hujasweat na nini.
No, amefanya vizuri sana.
Nimejitahidi jamani, nimejitahidi.
Usimkatishe tamaa.
Kuna mheshimiwa mbunge hapa.
Lakini amechukua boda, amechukua boda.
Amefanya vizuri. Oh, mbunge wa vijana mkoa wa Kigoma, mambo?
Mbunge wa vijana, yes, Kigoma. Yeah.
Safi za kwako?
Poa, hongera.
Asante.
Huwa unafanya mazoezi?
Ya, mimi huwa nafanya mazoezi.
Na umeshawahi kukimbia marathon hii ni mara ngapi?
Hii kama mara ya 4.
Mara ya 4. Okay, experience ikoje? Umekimbia nyumbani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Kasulu. Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana kuwa sehemu ya kuleta maendeleo Kasulu. Kama ambavyo unaona watu wengi wamejitokeza, na sisi kwa kweli tunashukuru, tunamshukuru Alikiba na timu yake, lakini pia shukrani za pekee kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuletea viongozi vijana, tunaona wanavyotuhamasisha, wanavyotuamsha amsha. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama.
Wewe ni mmoja kati ya viongozi vijana wanaotoka Kasulu, lakini wanaotoka Kigoma. Hiki ambacho kimefanywa ni kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu hususan shule za msingi, na tumeona serikali imefanya jitihada katika kuboresha miundombinu hususan kule sekondari. Nini ambacho unaweza kusema kwa vijana wa Kigoma hususan hapa Kasulu?
Mimi labda niseme kitu kimoja kwa vijana. Tumeona vijana wenzetu wameanza, na sisi tuwatie moyo kwa kufanya mengi zaidi na kuwapa ushirikiano. Tumeona kwa Kasulu hapa hii ni mara ya kwanza kuona tukio kama hili, lakini umeona ni mara ya kwanza, lakini watu wamejitokeza kwa wingi. Hii ni kuonyesha kwamba tunawapa ushirikiano viongozi wetu vijana, na tunaomba waendeleze. Vijana tupo tayari kwa ajili ya kuwapa ushirikiano.